Shetani mwenyewe.
Sin is the image of the devil.
Dhambi ni sura ya shetani.
That is why the Bible says in the book of 1 John chapter 3 verse 8 that he that is committing sin is of the devil.
Ndio maana Biblia inasema Yohana wa kwanza 3:8, anayetenda dhambi ni wa shetani.
Don't joke with the word of God.
Usicheze na neno la Mungu.
The purpose why Jesus came to this world
Sababu ambayo Yesu alikuja duniani
is to destroy the works of the devil.
ni kuharibu kazi za shetani.
The Bible says, for ye know that he came into this world and without sin.
Biblia inasema alikuja duniani hii bila dhambi.
Jesus came into this world.
Yesu alikuja duniani hakuwa na dhambi.
He was without sin. Because sin is not characteristic of God.
Kwa sababu dhambi sio tabia ya Mungu.
Sin is the character of the devil.
Dhambi ni tabia ya shetani.
And anybody that is committing sin is of the devil.
Na anafanyaye dhambi ni wa shetani.
Brethren, as I got to the hall and I read that signpost,
Wapendwa, nilipoingia kwenye jumba lile na nikasoma kibao kile, mlango ulifunguka, nikaingia pale.
the door opened. I entered. When I entered into that place, that I saw there, they were more than 700,000.
Alipoingia mahali pale, waliokuwa mahali pale ni wengi zaidi ya 7,000.
Old, young, tall, all
Watu wa aina zote, wazee, wachanga, wakubwa,
from every kindred and tongues of the nations of the world.
wa watu wote duniani walikuwa pale.
We were moving forward.
Walikuwa wanasonga mbele.
We were moving forward.
Walikuwa wanasonga mbele.
There was no person I can ask, hey, what is happening here? Where is this place? I was just meditating and thinking and asking the question from my mind. Nobody to ask.
Hakuna mtu angeuliza hapa ni wapi ama tuko nini kufanya hapa.
Everybody was minded his or her own business.
Kila mtu alifuata shughuli yake.
As we were moving forward,
Walipokuwa wanaenda mbele,
it got to a time I saw that the people that were at the front began to fear and they were trembling.
ilifika wakati aliona watu wote waliokuwa mbele yake wameingiwa na woga na kutetemeka.
They were doing like this. I said, what happened to these people?
Aliuliza nini kinaendelea.
What happened to these people? As I was looking at them, as I was moving forward, it got to a time, the same fear gripped my heart.
Alipokuwa anawaangalia akisonga mbele, ilifika wakati ule woga ulimuingia yeye.
I was vibrating with fear.
Alianza kutetemeka kwa woga.
What happened?
Nini kimefanyika?
It's in the book of Isaiah.
Kitabu cha Isaya,
Isaiah chapter 33,
Isaya 33,
I will read verse 14.
Isaya 33 14.
Isaiah chapter 3, verse 14. The sinners in Zion are afraid. Fearfulness had surprised the hypocrites. Who among us shall dwell with the devouring fire? Who among us shall dwell with everlasting burnings?
Isaya 33 mstari wa 14. Wenye dhambi walio katika Sayuni wanaogopa, tetemeko limewashika wasiomcha Mungu. Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto ulao? Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto uteketezao milele?
Brethren,
Wapendwa,
as I move forward and we are moving forward, it got to a time I saw a very mighty angel at the front.
alipokuwa akisonga mbele, aliona malaika mkuu mbele yake.
The angel was looking towards heaven.
Malaika alikuwa anawaangalia,
The countenance was frightening.
sura yake ilikuwa ya kutisha.
And there was this shining light that was proceeding from his countenance.
Mwanga mkubwa ulitoka kwenye sura yake.
When judgment gets to anybody's turn,
Wakati yeyote aliingia kwenye hukumu,
the person's name will be mentioned from heaven.
jina la mtu huyo litatajwa kutoka juu mbinguni.
When his name is mentioned from heaven,
Wakati jina lake linatajwa kutoka juu,
the person will shout, Sir!
yule mtu atakubali, ataitika Bwana.
Before he end up the saying of sir,
Kabla ya kumalizia kusema neno Bwana,
anywhere the person is,
mahali popote huyo mtu alipo,
he will see himself before the angel.
atajipata mbele ya yule malaika.
You cannot hide it from God.
Hauwezi kujificha mbele za Mungu.
You can never hide it from God.
Hauwezi kuficha chochote mbele za Mungu.
You may cover your sin that no one else you know. You cannot hide it from God.
Hauwezi kuficha chochote kwa Mungu.
The angel will search the person with the reflection that proceeds out of his countenance. He will search the person from the head, the crown, to the sole of his feet.
Yule malaika atamchunguza yule aliyesimama mbele yake kwa mwangaza utokao kwenye sura yake.
Look to the screen.
Atakuambia uangalie kioo.
Every sin the man or the woman committed after he has given his or her life to Christ genuinely, that is born again, that God has forgiven him, every other sin he later committed that he did not repent of before he died will appear on the screen.
Dhambi zote aliyofanya na hakutubu zitatokea kwenye kile kioo.
At this junction, I want to tell you that you cannot hide your sin from God.
Nataka nikuambie kwamba hauwezi kuficha dhambi kwa Mungu.
God knows what is ahead of man.
Mungu anajua kilicho mbele ya mwanadamu.
That is why he said in the book of Ezekiel chapter 33 verse 11,
Ndio maana anasema katika kitabu cha Ezekieli 33 mstari wa 11,
he told Ezekiel to tell the children of Israel,
aliwaambia Ezekieli awaambie wana wa Israeli, waambie haya,
say unto them, as truly as I live, says the Lord, I don't want the death of sinners,
kama niishivyo sipendezwi na kifo cha wenye dhambi,
but the sinners to repent and turn from their evil ways.
lakini wenye dhambi watubu na waache njia zao mbaya.
He said, turn ye, turn ye from your evil ways. Why should you die in your evil ways?
Alisema geukeni kutoka kwa dhambi zenu, mbona mfe katika dhambi?
In the book of Ezekiel chapter 18 verse 4,
Ezekieli 18 mstari wa 4
he said, behold, all souls are mine.
anasema nafsi zote ni zangu.
As the soul of the Father is mine, so also the soul of the Son. The soul that die in sin will perish.
Nafsi ambayo inakufa katika dhambi itaangamia.
The soul that sinneth, it shall die. The death is not the first death, but is the second death, going to hell.
Kifo hiki ni kifo cha pili, kifo cha jehanamu ya moto.
Brethren, the angel will search, and all the sin that appears, the angel will shout at the top of his voice.
Ndugu zangu, malaika atachunguza na dhambi zote zitakazotokea ataongea kwa sauti kuu.
Because the angel stands for the mind of God.
Maana malaika amesimama kama akili za Mungu.
God don't want anybody to die in sin.
Mungu hataki yeyote afe katika dhambi,
Because anybody that dies in sin cannot enter God's kingdom.
kwa sababu yeyote afaye katika dhambi hawezi kuurithi ufalme wa Mungu.
God is holy.
Mungu ni mtakatifu.
God the Father is holy.
Mungu ni mtakatifu.
God the Son is holy. God the Holy Spirit is holy.
Roho Mtakatifu ni mtakatifu.
The Word of God is holy. That is why we call it Holy Bible.
Neno la Mungu ni takatifu. Yes.
Heaven of God is holy. No unclean thing can enter there.
Mbinguni ni kutakatifu na hakuna kiovu kitakachoingia kule.
Bible says God will not allow anybody to enter into heaven with sin, so that the sin of the life of that person will not pollute the holiness of heaven.
Mungu akasema mbinguni hakutaingia chochote kilicho kiovu, ili ule uovu usinajisi mbingu.
As the angel shouted at the top of his voice,
Alipoongea kwa sauti kuu yule malaika,
the voice sounds like many waters.
ile sauti yake ni kama maji mengi.
It's like, sounds like when the thunder utters his voice.
Ile sauti ni kama ngurumo ya radi.
Then the angel will look at the person.
Na yule malaika atamwangalia yule.
Listen, the viewers, the angel will ask you, why didn't you allow the blood of Jesus to wash you from this sin before you come to this place?
Sikiliza watazamaji, malaika atakuuliza, kwa nini haukuruhusu damu ya Yesu kuoshe na hizi dhambi kabla ya kuja huku?
The Bible says, blessed are they that are washing themselves, washing their clothes of righteousness.
Biblia inasema wamebarikiwa wale wanaojitakasa, wanaoosha mavazi yao ya utakatifu.
The Bible says, redeeming the time because the day thereof are evil.
Biblia inasema tukiuokoa muda, maana siku ni za hatari.
The Bible said, examine yourself if you are still in the faith.
Biblia inasema jichunguze vizuri kama bado uko katika imani.
As Christians, we need to wash ourselves in the blood of Jesus every day. In fact, not every day, every hour. In fact, not every hour, every minute.
Kama Wakristo tunafaa kuoshwa kwa damu ya Yesu kila dakika.
You have to examine yourself every time.
Unafaa kujichunguza kila wakati.
God, the way I'm living my life, if I die, will I get to heaven?
Mungu, ninavyoishi maisha yangu, nikifa nitaingia mbinguni, utanikaribisha kwa ufalme wako?
Will you welcome me into your kingdom? Jesus used to say something to sinners that die in their sin.
Yesu alikuwa anasema jambo moja kwa wenye dhambi wanaokufa katika dhambi, atasema
He will say, heaven is holy.
mbinguni ni kutakatifu,
It's not for sinners like you.
si kwa dhambi wenye dhambi kama nyinyi.
Then the voice will come out.
Sauti itatoka, ondokeni,
Depart! And the wind will come from nowhere
Na upepo utatoka mahali ubebe yule mtu na umtupe jehanamu.
carry the person, and throw the person to hell. The person will be shouting as he's going.
Huyo mtu atakuwa analia akienda.
There is no mercy in the hall of judgment.
Hakuna huruma kwenye jumba la hukumu.
God will judge you the way you lived your life before you die.
Mungu atakuhukumu sawasawa na ulivyoishi kabla ya kufa.
Forget it. My father is a pastor. And then, what does that mean?
Sahau kwamba baba yangu ni mchungaji, haimaanishi chochote.
I am an apostle. Uh-huh. What does that mean?
Mimi ni mtume,
I am a bishop. Uh-huh. And so what?
mimi ni mkuu wa kanisa.
I am a wife of general overseer of a church. Uh-huh. And then? If you die in your sin, forget all these things. I'm a child of bishop does not have nothing to do with God.
Kumbuka mambo haya yote utakapokufa katika dhambi hayatahesabika.
Don't die in your sin.
Usife katika dhambi.
In the hall of salvation,
Katika lile jumba la wokovu
I will talk about two people
nitaongelea kuhusu watu wawili
before we bring this message to an end, because we'll not be able to continue.
kabla tujamalizia, kwa sababu hatutaweza kuendelea.
But a day is coming that by the grace of God, in that your country,
Lakini siku inakuja kwa neema za Bwana, kwa hiyo nchi yako
we are coming for crusade.
Amen.
tunakuja huko kwa mkutano mkubwa.
We are coming for conference.
Amen.
Tunakuja kwa mkutano mkubwa.
We are coming for great, great works of soul winning.
Amen.
Tunakuja kwa kazi kubwa ya kuvuna nafsi kwa ajili ya Yesu.
By the grace of God, God will give us the grace to come to your country to depopulate hell in that your country to populate God's kingdom.
Amen.
Kwa neema ya Mungu tutakuja kwa nchi yenu kuvuna nafsi kutoka kuzimu na
Amen.
Your country belongs to God.
kuzileta kwa Mungu. Nchi yenu ni ya Mungu.
Your country does not belong to kingdom of darkness.
Nchi yenu si ya ufalme wa giza.
Your country belongs to God that owns the light of the world.
Nchi yenu ni ya Mungu aliye ni nuru ya ulimwengu.
Be expecting the light of God is coming to you.
Amen.
Mtarajie nuru ya Bwana inakuja kwenu.
In this hall, there was a woman that God's judgment got to her turn.
Katika jumba hili kuna mwanamke ambaye hukumu ya Mungu ilimfikia.
Elizabeth by name.
Aliitwa jina lake Elizabeth.
She was a member of Baptist Church.
Alikuwa mshirika wa kanisa la Baptist.
Now, before the woman died,
Kabla ya yule mwanamke kufa,
the woman was in an hospital.
mwanamke yule alikuwa katika hospitali.
In this hospital,
Katika hospitali hii
they have tried all their possible best.
walijaribu yote wanayoweza,
And the woman could not heal.
na yule mwanamke angeweza kupona.
One of the medical practitioners that was a Christian later went to her in the room
Aliyekuwa daktari pale alimfikia siku moja pale kwenye chumba chake
and said, "Woman, I perceive you are a Christian."
na akamwambia mwanamke, naona wewe ni Mkristo.
And the woman said, "Yes."
Mwanamke akasema ndio.
And the doctor said, "What I want to tell you now is contrary to our practice
Daktari akasema, ninachotaka kuambia sasa ni kinyume cha tabia zetu kama madaktari.
as medical practitioner. We have tried all our possible best.
Tumejaribu yote tunayoweza.
The way I'm looking at it,
Ninavyoiangalia,
you only need divine intervention.
unachohitaji sasa ni msaada wa kimungu.
If divine intervention do not occur, so soon you will die soonest."
Kama hautapata msaada wa kimungu utakufa.
And the woman thanked the man.
Na yule mwanamke akamshukuru yule daktari.
After that, I thought in my heart that the woman began to pray for mercy.
Baada ya hapo alisikia katika moyo wake kwamba yule mwanamke alianza kuomba huruma.
Viewers, I want you to be asking God for mercy.
Watazamaji, naomba muwe mnamuuliza Mungu, mnamuomba Mungu huruma.
Remember, I told you before the accident that God had mercy on me.
Kumbuka niliwaambia kabla ya ajali Mungu alinionea huruma.
So the woman was asking for mercy until she gave up.
Kwa yule mwanamke alikuwa anaomba huruma mpaka akafa.
And after everything, she got to the hall of salvation.
Na baada ya yote aliingia kwenye lile jumba la wokovu.
Now the judgment got to her turn.
Sasa hukumu ilifika wakati wake.
Elizabeth, I forget the name of her husband.
Elizabeth
Sir, she appeared before the angel.
akaitana Bwana na akatokea mbele za malaika.
You gave your life to God, Jesus Christ, in so so years, in so so month, in so so day, I mean week, day, hour, minute, and second. She said, "Yes, sir."
Wakati wake alipompokea Yesu ulifunuliwa na akakubali.
And The voice said, your sin shall be required from you before you can proceed.
Na sauti ile ikasema, dhambi yako mpaka itambulishwe kwako kabla hujaenda jumba la pili.
There are two voices in heaven,
Kuna sauti mbili mbinguni
especially in the hall of judgment.
katika ile jumba la hukumu.
Two voices, not three.
Kuna sauti mbili: endelea ama ondoka.
Proceed, depart. Proceed is word of mercy,
Proceed ni ya huruma, sauti ya huruma.
voice of mercy. Depart is voice of judgment.
Ondoka ni sauti ya hukumu.
Now, when the angel wanted to bring his countenance to the face, I mean to the head of Elizabeth,
Sasa wakati sura ya malaika ilitaka kushuka kwa yule mwanamke,
Elizabeth shouted at the top of her voice,
yule malaika Elizabeth aliongea kwa sauti kuu,
Lord Jesus,
Bwana Yesu,
have mercy on me.
nionee huruma.
Jesus appeared in the hall of salvation.
Yesu akajitokezea pale.
From the crown of the head of Jesus to the sole of his feet, he was terribly wounded every part.
Kutoka kwa taji ya kichwa chake mpaka kwa miguu yake alikuwa na vidonda kila mahali.
When they were scourging, when they were beating him,
Wakati walikuwa wanampiga, wakati wa kusulubishwa kwake,
every part of his body was marked,
mahali popote katika mwili wake kulikuwa na alama, na damu ilikuwa inatoka katika mwili wake.
and blood was gushing out of his body. If you have ever watched the cassette or the film clip titled The Passion of the Christ,
Kama umewahi kuona video inayoitwa The Passion of Christ,
the way they tortured Jesus there,
vile walivyomdhulumu Yesu pale,
the people that acted the cassette, they tried, but the torture, the way Jesus was tortured was severe more than that.
waliofanya ile video walijaribu, lakini Yesu aliteswa kwa viwango zaidi ya hivyo.
Immediately Jesus appeared,
Baada ya Yesu kujitokezea,
all the dead that were there knelt down, including myself.
wafu wote waliokuwa pale walipiga magoti, akiwemo yeye.
Then the angel knelt down.
Yule malaika alipiga magoti.
Everyone knelt down and they bowed down their heads.
Kila mtu alipiga magoti na kuinamisha kichwa chake,
Because it is written that at the name of Jesus, every knee shall bow.
kwa sababu imeandikwa, kwa jina la Yesu Kristo kila goti litapigwa mbinguni, duniani na chini ya,
One in heaven, on earth, under the earth. And every mouth shall confess that Jesus is the Lord, to the glory of God the Father.
na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana, kwa utukufu wa Bwana Yesu.
As Jesus came and we all bowed down,
Alipokuja Yesu na wote wakainama,
I was looking at the scene. I don't know why. I think it's because they know that I'm coming back.
alikuwa anaangalia dhambi, ile dhambi, labda ni kwa sababu alikuwa arudi duniani.
So as Jesus appeared,
Wakati Yesu alitokea,
Elizabeth fell at his front.
Elizabeth alianguka mbele yake.
Jesus bent down, took her, lifted her up.
Yesu aliinama akamchukua akamuinua juu.
And he used the blood that was proceeding out of him to wipe the Elizabeth's face.
Alitumia damu ambayo ilikuwa inamtoka kwa mwili wake na kumpanguza Elizabeth.
So when he did that, Jesus turned to his glorious body in heaven.
Alipofanya hivyo, Yesu alibadilika akaingia katika mwili wake wa utukufu.
He was so beautiful, so handsome.
Alikuwa mzuri sana, alikuwa mrembo sana.
I don't know what to use to qualify the beauty of the glory of Jesus when he appeared.
Ajui atumie lugha gani kuelezea urembo na uzuri wa Yesu.
He held the hand of Elizabeth.
Akashika mkono wa Elizabeth.
Elizabeth also turned to the same body like that of Jesus.
Elizabeth naye alibadilika na mwili wake ukawa na utukufu.
And the glory, the same glory that was upon Jesus was upon Elizabeth.
Na utukufu uliokuwa na Yesu ulikuwa pia kwa Elizabeth.
The crown on the head of Jesus was more bigger, more magnificent than the crown on the head of Elizabeth. But it was the same crown.
Taji iliyokuwa kwa kichwa cha Yesu ilikuwa nzuri na njema zaidi, lakini pia kwa Elizabeth kulikuwa na taji kama hiyo hiyo.
The song by which they used to welcome the saints into glory came from heaven into the hall of salvation. The song, Hallelujah, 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 Hallelujah.
Ule wimbo wa kuwakaribisha watu,
The song was on and on and on and on.
ule wimbo wa haleluya wa kuwakaribisha watu katika ufalme wa Mungu ulianza kuimba.
As the heaven was singing and all the orchestras came into the hall of salvation, Jesus held the hand of Elizabeth and they were going.
Wimbo huo ulivyoendelea, na Yesu akamshika Elizabeth mkono na wakaanza kwenda
And they were translated into glory.
na wakabadilishwa wakawa na.
After the translation, the judgment became more severe.
Baada ya hiyo ile hukumu ikawa mbaya zaidi.
When anybody's name is called,
Wakati jina la yeyote liliitwa
and he shouted, "Sir!"
na akaitika Bwana, akatokea mbele za malaika.
He appeared before the angel. The angel sat and looked to the screen.
Malaika anachunguza na kuangalia kwenye kioo, na kuna dhambi katika maisha.
And there is sin in the life of that person. You will hear, "Depart." They call another person.
Utasikia ondoka,
Depart.
utasikia ondoka.
They call another person. Depart. They call another person. I was just saying, hey, all of us, hey, hey, hey. It was as if the ash should open their mouth and swallowed me.
Ilikuwa hatari, walikuwa wanahema tu, walikuwa wanahema tu, walitamani nchi pasuke na kuwameza.
It was as if something should throw me out of that hall.
Walitamani kitu kiwatoe kwenye jengo lile.
It was as if it was nightmare that I should wake up.
Waliona kama ni ndoto, wataamka wajipate hawako pale.
The judgment was severe and more terrifying and more terrible.
Hukumu ilikuwa mbaya, ilikuwa hatari.
And it got to a time. The judgment got to a man of God that did the work of God for good 36 good years.
Ilifika wakati wa mchungaji mmoja aliyefanya kazi ya Mungu miaka 36.
This man of God
Huyu mtumishi wa Mungu
lived a very good life. He lived a life of holiness and righteousness.
aliishi maisha mazuri ya utakatifu.
He did not live a wayward life like Abraham Yakubu in the past.
Hakuishi maisha mabaya kama Ibrahim Yakubu pale mwanzo.
He lived a very good life.
Aliishi maisha mazuri.
This man of God, when he appeared in the hall,
Huyu mtumishi wa Mungu alipotokea kwenye lile jengo,
there was, when the angel searched the man from the crown of his head to the sole of his feet,
wakati malaika alimchunguza,
there was this very small sin that appeared on the screen.
kulikuwa na dhambi kidogo sana iliyotokea kwenye kioo.
Very minute sin.
Kidogo sana.
And it was coming, coming.
Na ilikuwa inatokea.
And it later wrote boldly on the screen, minute anger, small anger, little anger.
Na ikajiandika kwenye kioo, hasira kidogo.
When the thing was written like that, the angel shouted at the top of his voice.
Wakati maandishi yale yalitokea, yule malaika aliongea kwa sauti kuu,
He looked at the man and said, "You man of God, why did you allow this little anger to remain in your life before you get to this hall?"
akamwangalia yule mtumishi, akamuuliza, wewe mtumishi wa Mungu, kwa nini ulikubali hii hasira ndogo ibaki na wewe hata ulipofika hapa?
The man was shouting, "Have mercy on me."
Yule mtumishi alikuwa anaomba rehema, lakini malaika alitingisha kichwa chake.
The angel was shaking his head. There is a time you can ask for mercy and you will receive it.
Wakati unaweza omba rehema na uipate,
But the time comes you ask for mercy, there will be no mercy.
lakini kuna wakati utaomba rehema hautapata.
Eventually, when the man pleaded and pleaded and pleaded,
Baadaye wakati aliomba huruma, akaomba huruma na kuomba huruma, malaika alikuwa anatingisha kichwa chake, ilikuwa amechelewa.
and the angel was shaking his head that it is too late. Then the angel said, the man said, "It is not my fault.
Yule mtumishi akasema, sio shida yangu.
It is not my fault." Then the angel said, "What did you just say? Not your fault. Whose fault?"
Akauliza ni nani?
He said, "It was the fault of the devil."
Akasema ni shetani aliyesababisha.
And the angel said, "If you see the devil, can you say it in his presence?"
Akauliza, ukimwona shetani utasema hayo mbele zake?
And he said, "Yes."
Akasema ndio.
Maybe he thought if he said yes, they will pity him.
Alifikiria akisema ndio watamhurumia.
He did not believe that a holy place like that, where the glory of God filled the place, he did not believe that Satan can appear there.
Hakuamini kwamba shetani anaweza tokea mahali kama pale palipojaa utukufu wa Mungu.
Then the angel stretched forth his hand.
Malaika akanyosha mkono wake, shetani akatokea.
Satan appeared. And he was laughing.
Alikuwa anacheka.
And the angel called him, "Lucifer, do you know this man?"
Malaika akamuita, Lucifer, unamjua mtu huyu?
He went to the man and said, you?
Akaenda pale kwenye mtumishi,
He turned to the angel and said, "I know him so much. He has destroyed my work so much."
alimkaribia na kusema kwa kweli anamjua, aliharibu kazi yake kwa njia kuu.
You man of God, you woman of God, you are destroying the works of the devil.
Wewe mtumishi wa Mungu, wewe mwanamke wa Mungu, unaharibu kazi za shetani.
Hey, pray you never got to hell, because Satan is going to deal with you forever.
Omba usifike jehanamu, maana shetani atakutesa milele.
And the angel said, when this man wanted to leave anger, why didn't you allow him?
Shetani akasema, malaika akamuuliza, wakati huyu mtumishi alitaka kuacha hasira, mbona hukumruhusu?
Then devil said, eh? You said you wanted to leave anger. I was one that did not allow you to leave anger. Okay, look at the cloth I put on today. The robe I put on. One side black, one side red. The day you wanted to leave anger, that I did not allow you to leave anger, what robe did I put on that day? Because I have many robes.
Shetani akamuuliza yule mtumishi, siku ambapo nilikuzuia kuacha hasira, nilikuwa nimevalia nguo inakaaje?
Brethren, as I'm talking, I remember that man.
Wapendwa, ninakumbuka huyo mtu
As he could not answer, angel Satan disappeared.
hakuweza kujibu. Shetani akaondoka.
As Satan disappeared, there was judgment voice from heaven
Shetani akaondoka. Sauti ya hukumu kutoka mbinguni
to the man of God. Depart!
ikasema, ondoka.
The wind took the man, threw the man to hell.
Pepo ukamchukua yule, ukamtoa ukamtupa jehanamu.
The man was screaming as he was rolling to hell.
Alikuwa analia alivyokuwa akienda.
Death is inevitable. You don't know when it will be your portion.
Kifo lazima kitokee, haujui itatokea lini.
Repent now.
Tubu sasa,
Call upon God now before it will be your turn to get to judgment hall.
mwite Mungu sasa, kabla ya wakati wako kuingia katika hukumu.
There are 23 halls you need to pass through after your death.
Kuna vyumba 23 vya kupita pale baada.
I will just mention the 23 halls.
Nitazitaja hizo vyumba
And another time that there will be opportunity,
wakati mwingine tukipata nafasi
we will go into it properly.
tutaenda moja kwa moja.
Number one, the hall of salvation.
Jumba la wokovu.
Number two, the hall of restitution.
Namba 2, jumba la marekebisho,
Restitution means amending your ways,
kurekebisha njia zako,
correcting your ways.
kurekebisha njia zako.
Number three, the hall of forgiveness.
Namba 3, jumba la msamaha.
You will pass through all those halls.
Utapita katika kila jumba.
After you get to the hall of salvation and they say proceed, you are going to the hall of restitution.
Ukipita jumba la wokovu utaenda kwa nyumba la marekebisho.
After that, if you had proceed, you are going to the hall of forgiveness.
Ukisikia endelea, utaingia kwenye jumba la msamaha.
Anybody that offended you, please forgive the person now.
Yeyote aliyekukosea msamehe sasa.
You said you will not forgive. It is when you get to heaven that you are going to forgive. Who tell you they are going to bring you that you should come and say what anybody do for you in heaven? Who has the time for that?
Ulisema utasamehe, utasamehe ukifika mbinguni. Mbinguni hakutaingia watu wasiosamehe.
If your husband offended you, forgive your husband.
Kama mume wako amekukosea, msamehe.
If your wife offended you, forgive your wife.
Kama mkeo amekukosea, msamehe.
If your friend offended you, forgive your friend.
Kama rafiki amekukosea, msamehe.
You wanted to marry a man. You are the one that sent him abroad.
Taka kuoa, ni wewe uliyempeleka ng'ambo.
He later got there, got married to another person, called you and said, I have found a beautiful woman than you. I married my own wife. Go and marry your own husband.
Ulitaka kuolewa na mtu na ukamtuma nje ya nje, ukamsaidia kufanya kazi, lakini baadaye akaoa tena na akakwambia,
And you curse him with a curse.
na ukasikia uchungu na kulaani, na ukasema utamsamehe.
And you said you never forgive him. Do you want to make heaven?
Unataka kwenda mbinguni?
Forgive the person now and renounce the curse.
Msamehe huyo mtu sasa na ukiri msamaha.
You will get to hall of separation.
Utaingia kwenye nyumba ya kujitenga,
You will get to the hall of consecration.
utaingia kwenye nyumba ya utakaso,
You will get to the hall of self-sacrifice.
utaingia kwenye nyumba ya kujitoa kama dhabihu,
You will get to the hall of worldliness.
utaingia kwenye jumba la udunia ulimwengu.
You call yourself a Christian and you are using attachment.
Unajiita mtakatifu na unatumia vitu ambavyo
You used to paint your lips.
unapaka midomo zako rangi, unapaka vidole,
You used to paint your fingers. You call yourself a Christian and you put on trousers.
unajiita Mkristo, una mwanamke unavalia nguo za suruali, Unajiita Mkristo,
You call yourself Christian The word that proceeds out of your mouth is worldly words.
maneno yanayotoka kwa kinywa chako ni ya kidunia.
You call yourself Christians.
Unajiita Mkristo,
The way you interact with people is questionable.
unavyoingiliana na watu kunaibua maswali.
You are a woman. The way you interact with men is questionable.
Wewe ni mwanamke, vile unaingiliana na wanaume inaibua maswali.
You are a man, even pastor. The way you interact with a special lady, a lady in your church is questionable.
Wewe ni mwanamume mchungaji, vile unavyoingiliana na wanawake kunaibua maswali.
If you want to make heaven, come out of the world.
Unataka kuona mbingu, toka
After this, you will get to the hall of idle words.
utaingia kwenye jumba ya maneno yasiyo na maana.
Every word that proceeds out of your mouth, you will give account of them in the hall of judgment.
Kila neno itokayo kwa kinywa chako utatoa hesabu mahali pale.
After this, you get to the hall of accountability.
Ukifika pale utaingia kwenye jumba la kujumuika,
You will give account of everything you did when you are in the world.
utatoa hesabu ya yote uliyofanya katika dunia.
After this, you will get to the hall of works.
Baada ya hapo utaingia kwenye jumba la kazi.
All the work you are doing for God in the church.
Kazi yote ya Mungu uliyoifanya,
Are you a member of choristers, choir?
wewe ni mwimbaji,
You are a member of the ushers?
wewe ni hasha, wewe ni mwombaji,
You are a member of prayer warriors? You are a member of evangelism?
wewe ni mwinjilisti.
All the life and the work you are doing for God,
Kazi yote unayoifanya kwa Mungu
they will pass through fire.
itapita kwa moto.
After this, you get to the hall of love.
Baada ya hapo utaingia kwenye jengo la upendo,
I'm talking of love, God's love.
upendo wa Mungu.
I'm not talking of lust.
Aongee kuhusu tamaa,
I'm not talking of worldly love, satanic love.
aongee kuhusu upendo wa kidunia.
I'm talking of agape love, the love of God, the love that gives the best. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish, but have everlasting life.
Anaongelea kuhusu upendo wa Mungu unayetoa vyote.
After this, you get to the hall of character.
Baada ya hapo utaingia kwenye jumba la tabia.
Your character matters most. There are so many people that are speaking in tongues, but their character is like the character of the devil himself.
Tabia yako ni ya maana sana. Wapo watu wanaonena kwa lugha lakini tabia zao ni mbaya, ni kama za shetani.
After that, you get to the hall of soul winning.
Baada ya hapo utaingia kwenye jumba la kuvuna nafsi.
You call yourself a born-again Christian.
Unajiita Mkristo aliyeokoka.
You have confessed that you are a born-again Christian. 6 months now, you have never won any soul for Christ.
Umeokoka lakini hujawahi kuleta nafsi hata moja kwa Yesu.
1 year, you have never won any soul for Christ.
Baada ya mwaka hujawahi kuleta nafsi kwa Yesu.
3 years, you have never won any soul for Christ.
Miaka mitatu bado
You are in the church, and instead of you to be winning souls for Christ, you are destroying the church with the words of your mouth.
uko kanisani, na baada ya kuleta watu kwa Kristo unawatoa kwa Kristo.
You are the one that rebel against the pastor.
Wewe ndiwe unayehasi maneno ya mchungaji.
The Bible says in Leviticus, thou shalt not go up and down as a talebearer in the church. You are the one that go up and down in the midst of the brethren. You are accuser of the brethren like the devil. You go up and down as a talebearer. If you die like that, you will end up your life in hell.
Wewe ndiwe unayezunguka katikati ya waamini ukiharibu kila kitu. Ukifa katika hali hiyo utaingia jehanamu.
If you win souls for Christ,
Wapo unavuna nafsi kwa ajili ya Yesu,
and after you have won so many souls for Christ, you die.
na baada ya kuvuna nafsi nyingi kwa Yesu ukufa.
Oh my God, Jesus will bless you in heaven, and your mansion is sure in God's kingdom.
Yesu atakubariki mbinguni na jengo lako ni la hakika mbinguni.
After this, you get to the hall of perfect heart.
Baada ya hapa utaingia kwenye jengo la moyo mkamilifu.
Your heart must be perfect.
Moyo wako unahitaji kuwa mkamilifu.
And after this, you get to the hall of fear, faithfulness.
Baada ya hapo utaingia kwenye jumba la uaminifu.
You must be faithful to your husband, woman.
Lazima uwe mwaminifu kwa mumeo mwanamke.
Husband, be faithful to your wife.
Mwanaume uwe mwaminifu kwa mkeo.
Don't cheat on your wife.
Usidanganye mke wako.
Don't cheat on your husband.
Usidanganye mumeo.
Be faithful to your husband.
Kuwa mwaminifu kwa mumeo.
Be faithful to your pastor.
Kuwa mwaminifu kwa mchungaji.
Pastor, be faithful to your members.
Mchungaji, kuwa mwaminifu kwa washirika.
King, be faithful to your chiefs.
Kiongozi, kuwa mwaminifu kwa
Chiefs, be faithful to the king.
viongozi, muwe waaminifu kwa wakuu wenu.
And king, be faithful.
Wafalme wawe waaminifu kwa watu wanaoongoza.
King, be faithful to the people in your town.
Wafalme muwe waaminifu kwa mnaowaongoza.
President, be faithful to the people of your country.
Rais kuwa mwaminifu kwa wananchi.
After this, you come to the hall of mercy.
Baada ya hapo utaingia kwenye jengo la huruma.
You are asking that God should have mercy on you.
Do you have mercy on people?
Uliza Mungu awe na huruma kwako. Wewe una huruma kwa watu
Those who are under you, those who works under you, do you have mercy on them?
wale walio chini yako, wale wanaofanya kazi chini yako, unawahurumia?
The children of other people you brought to your own house, do you have mercy on those children?
Watoto wa wengine uliowaleta kwa nyumba yako, je, unawahurumia?
If you want mercy of God, you go and have mercy on people.
Kama unahitaji huruma za Mungu, nawe huwe na huruma kwa watu.
After this, you come to the hall of walking uprightly.
Baada ya hii utaingia kwenye jengo la kutembea katika uimara wa Mungu.
If the church service is 8,
Kama masaa ya ibada ni saa 2,
be there before 8 or 8 dot. If you are there 15 minutes after 8, that day you did not come to worship.
kama masaa ya ibada ni saa 2, huwe pale kabla ama kwenye ile saa yenyewe. Ukiingia kabla ya hapo ni hukumu.
After this, you come to the hall of humility.
Baada ya hapo ni jengo la uvumilivu, unyenyekevu.
Anybody that lives a life of pride is going to hell.
Yeyote aliye na maisha ya kiburi wa shetani.
If you want to make heaven, be humble.
Kama utataka kuingia mbinguni, kuwa mnyenyekevu.
You must live your life like children's life.
Ishi maisha yako kama waishivyo watoto.
If you are living your life with the word or in your mouth, you are using capital I. You are talking to me like that. Do you know me? You die, you are going to hell.
Iwapo utaishi maisha ya kiburi na kujiinua, ukifa utaingia jehanamu.
After this, you go to the hall of fearfulness and unbelief.
Baada ya hapa utaingia kwenye jengo la hofu na kutokuamini.
Everyone that has something in the secret corner
Wote walio na mambo ya siri katika maisha yao,
that are satanic will never enter God's kingdom.
mambo ya siri ambayo ni ya shetani, hawataingia ufalme wa Mungu.
After this, you come to the hall of fruits of the Spirit.
Baada ya hapa utaingia kwenye jengo la matunda ya Roho Mtakatifu.
The fruit of the Spirit are 9 in number.
Matunda ya Roho Mtakatifu ni 9.
You don't omit anyone.
Hufai kutoa lolote.
If you want to know where the fruit of the Spirit are in the Bible, Galatians chapter 5, verse 22 to 23.
Kitabu cha Wagalatia 5:22.
Finally, you get to the hall of holiness.
Baada ya hapo ni jengo la utakatifu.
There is no how I can explain anything.
Hakuna vile nitaeleza kila kitu.
I just mentioned all the halls
Nimetaja hayo majengo yote
for you to know what is ahead of you.
ili uelewe kilicho mbele yako.
In the hall of holiness,
Katika jengo la utakatifu,
little, little sin that you don't count to be anything takes people to hell.
dhambi ndogo ambazo hatuzihesabu.
There are people that goes to hell because of just 50 naira, 50 shillings.
Kuna watu wanaoenda jehanamu kwa sababu ya pesa kidogo sana.
He borrowed it, he did never return it.
Aliomba hakurudisha.
And the Bible says, oh, nobody anything.
Biblia inasema usidaiwe na yeyote chochote.
There was a child that go to hell because of ordinary sweet.
Kuna mtoto alienda jehanamu kwa sababu ya peremende.
He did not tell the mother that I took sweet.
Hakuambia mama yake kwamba anachukua.
Mama was calling him, he swallowed the sweet.
Mama alikuwa anamuita akaimeza asionekane.
The angel asked him, when your mother was calling you and said, what are you doing here?
Malaika akamuuliza, wakati mama alikuita na akauliza unafanya nini?
Why didn't you tell her that I came to take sweet?
Mbona hukumwambia ulienda kuchukua?
He said, my mother would have beat me if I said that.
Akasema mama angenipiga ningemwambia.
The angel said, it would have been better your mother beat you than where you want to go now.
Malaika akasema ingelikuwa vizuri mama angekupiga kuliko kule unakokwenda.
Eventually, that child went to hell after the voice of judgment.
Mtoto huyu alienda jehanamu baada ya sauti ya hukumu.
There was a pastor that went to hell because he took 35,000 naira add to his daughter's wedding, and they did not announce it in the church. They counted it with what they spent within that year. Because of that, that man went to hell.
Kuna mchungaji aliyechukua pesa ya kanisa akaongezea kwenye harusi ya mtoto wake na hakujulisha kanisa, hiyo ikampeleka jehanamu.
This time is time of salvation.
Huu ni wakati wa wokovu.
You can repent now.
Unaweza kutubu sasa.
You can ask God to have mercy on you.
Unaweza kumuuliza Mungu akuhurumie, na Mungu yuko tayari kufanya hivyo.
And God is ready to do that. Let us pray.
Tuombe.
Heavenly Father, I pray for everyone that had this, that don't want to see your face of judgment, that comes for repentance. As they repent, I pray that you forgive them. Have mercy on them. Write their names in the book of life. Blot their names from the book of death. Use the blood of Jesus to wash their sins away. In Jesus' name, I pray. Amen.
Amen. Asante kwa shuhuda huu. Na mtazamaji, tulikuwa na maswali mengi ambayo tulitamani kumuuliza Mtume Abraham kwamba ni namna gani ambavyo ushuhuda huu na namna gani ambavyo watu wangekuwa na maswali, lakini nafikiri tutachukua muda pia, na kwa neema ya Mungu kama alivyosema atakaporejea basi tutakuwa na maswali na mwendelezo wa ushuhuda huu kwa sasa. Pengine tunapomalizia, mtume, tunapomalizia, nataka mtazamaji ambaye anakutazama muda huu, umemaliza kuomba, lakini kwa ufupi pia unaweza kumuongoza sala ya toba yule ambaye amesikia ushuhuda wako na ameweza kupata kile ambacho Mungu anahitaji ili aweze kuurithi ufalme wa mbingu na kupita kwenye ile milango yote ambayo umeisema. Nini afanye na umuongoze sala ya toba sasa?
Okay, as we finish, as we conclude the session, there are people who have heard your testimony, they have heard of what you've said, and they are ready to confess their sins. So you can lead them into confession and back to Christ.
All right. If you are there, you have heard all this and you want to give your life to Jesus,
Kama uko hapo umesikia hayo na ungetaka kumpa Yesu maisha yako,
lay your hand on your chest
weka mikono yako kwa kifua chako na urudie maneno haya.
and say this with me. Lord Jesus,
Bwana Yesu,
I thank you because you came to this world and died for me.
nakushukuru kwa sababu ulikuja katika ulimwengu huu na ukafa kwa ajili yangu.
I ask, oh God, for forgiveness of my sin.
Naomba Yesu nisamehe dhambi zangu.
I receive you as my Lord and personal Savior.
Ninakupokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Please forgive me today.
Tafadhali nisamehe leo.
Use your blood that was shed on the cross
Tumia damu yako iliyomwagika msalabani
to wash every sin I had ever committed.
kuosha dhambi zote nilizotenda.
Blot my name from the book of death.
Futa jina langu katika kitabu cha mauti.
Write my name in the book of life.
Andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele.
From today onward, give me the power, the grace
Kuanzia sasa, nipe nguvu na neema
to go and sin no more.
ya kusimama na kutotenda dhambi tena.
At the end of my life, I want to make heaven.
Katika mwisho wa maisha yangu, nataka nifike mbinguni.
I don't want to end up my life in hell.
Sitaki kwenda jehanamu.
Make it possible for me to get to your kingdom.
Nipe uwezo nikafike katika ufalme wako.
Thank you, Father, because I know you have answered my prayer.
Asante Yesu, maana najua umejibu maombi yangu.
In Jesus' name I prayed.
Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba.
Father, I pray for those who gave their life to Christ now. Anywhere they are, maybe they are backsliders that are coming back home. Father, please forgive them. Father, have mercy on them. Blot their names from the book of death. Use the blood of Jesus to wash all their sins away and write their names in the book of life. Give them power and ability to go and sin no more. Thank you very much, Lord Jesus. In Jesus' name we pray.
Amen.
Amen.
Amen. Mtazamaji wa Promover TV, na katika haya tumeanza na tumechukua muda mrefu, kwa unaweza ukashangaa kwamba kwa nini panatokea background zina hama hama, lakini ni moja kati ya kuhakikisha tu kwamba ushuhuda huu unakufikia na umekufikia leo ikiwa ni Mei 2022, yani mwezi wa 5 2022, na tumekuwa na wakati mzuri na mtumishi wa Mungu mtume ambaye kutokea kule Nigeria. Asante pia kwa mtumishi wa Mungu mchungaji kwa ajili ya kuweza kufanikisha hili. Lakini pengine wakati tunamalizia, na watazamaji wanaotazama Promover TV inatazamwa na watu wengi, wengine wako Nigeria, wengine wako nchi mbalimbali. Tunampata vipi mtume kwa kanisa lake na maeneo ambayo yapo kwa kazi yake ya Injili kwa sasa?
Okay. Our viewers would like to know how to get into contact with you, your ministry, where it is located, how to reach out to you, the address, your contact.
Even address.
Okay. My phone number. Do I do that?
Yep.
Yeah.
Okay. +234 70 362 66 77 1.
Okay.
Again, +234 70 362 66 77 1. I reside in Lagos,
Anaishi Lagos, Nigeria.
Nigeria. Address of our fellowship center, 16 Alubankudi Avenue, off Ayawo Ele Road, Ajuwon, Lagos.
Naam, hapo mtazamaji utajiongeza sasa kuweza kuiangalia hiyo address, ama unaweza ukampigia simu moja kwa moja, ama pia unaweza kupiga simu kwenye mawasiliano yetu ambayo yanapita hapo ya Promover TV, na tutakuelekeza.
Thank you. God bless you.
Naamini Mwalimu Jacktan Msafiri ili jina ameliweka vizuri sana, lakini tuelewe tu ni Lagos, Nigeria, hilo ambalo unaweza kulielewa, alafu baadaye yes.
And I want to say this, that please, I'm sorry, I don't hear your language.
Okay, now go on, you go on.
On Facebook,
Kwa Facebook
The Mountain of the Lord God Almighty. The Mountain of the Lord God Almighty. I preach on Facebook every Sunday.
Okay.
Yeah.
Yeah.
anahubiri Facebook kila Jumapili.
Na kwa jina hilo ambalo amelitaja hapo ndilo ambalo utaweza kulipata YouTube. You have a YouTube channel?
Yeah. The Mountain of the Lord God Almighty on YouTube.
Okay, ni hilo hilo ambalo linatumika Mighty.
The Mountain of the Lord God Almighty
Yes, linatumika Facebook pamoja na YouTube, na utapata mafundisho huko na itakuwa ni baraka kubwa sana.
na YouTube.
Lakini kwa neema ya Mungu tutamwomba Mungu ili aweze kutusaidia kuweza kupata mwendelezo pamoja na maswali ambayo yapo. Pia kama ni mfuatiliaji mzuri wa Promover TV, tumekuwa na wakati mzuri wa watumishi wa Mungu wengi kutoka Nigeria, na hii pia kama Mungu akitubariki na kuweza kufika Nigeria, basi tutakuwa na sehemu nyingi ambazo tutaenda na tutaongea na mtumishi wa Mungu Mtume Abraham, na wapo wengi, Profesa Ike Nathan Ozoma, Olfumilayo Adebayo pia, au wote tuko nao, na itakuwa ni baraka kubwa sana wakati ambapo Mungu atatupa neema ya kukanyaga kule Nigeria kwa ajili ya kuweza kukutana na watumishi wa Mungu na kuweza kujua mambo mengi kadha wa kadha ambayo yamefanyika hapo. Mtumishi wa Mungu, pia wewe uko nchini Kenya hapa, na kanisa lako liko wapi na mawasiliano yako pia?
Mimi niko nchini Kenya na niko upande wa Loitoktok. Wa Tanzania mko karibu na Loitoktok. Niko nyuma ya Loitoktok, mji mmoja unaitwa Simba Cement. Niko pale na huduma inaitwa The End Time Voice of Restoration, na Mungu ametupa neema.
Amen.
Karibuni sana Kenya, wa Tanzania na wote mnaosikiliza, karibuni sana Kenya, tunawapenda kwa jina la Yesu.
Amen. Mungu akubariki. Na mawasiliano yako pia?
Namba yangu ni 07 03 64 62 81, 0703 64 62 81. Kwa Facebook ni Mativo John. YouTube channel The Final Trumpet.
Amen. Amen.
And I want to say this. Abraham Blessing World Ministry, also on YouTube.
Okay.
Abraham Blessing. My name is Abraham Blessing.
Abraham Blessing.
The ministry is World Ministry, Abraham Blessing World Ministry.
Yeah. World Ministry on YouTube.
Yeah. And yeah, Blessing
Abraham Blessing
World
World
World Ministry.
Ministry.
Okay. Hiyo ndio ambapo unaweza kumpata kwa YouTube, lakini pia tutakuandikia hapo na unaona maandishi ambayo yanapita hapo ya ili aweze kukuongoza kuweza kuyaangalia kwa uzuri na kuweza kufika ama kuweza kutembelea katika hiyo mitandao ambayo imetajwa hapo, na itakuwa ni baraka kubwa sana. Asante kwa mwongozaji wa picha na sauti Mwalimu Jacktan Msafiri ambaye ameweza kutuongoza vyema muda huu. Tunamaliza ikiwa ni saa 2 tuite, kwa sababu ni kasoro dakika moja tu tunamaliza hapa. Mimi naitwa Eric Audax. Mungu akubariki sana.
Amen.
Umebarikiwa.